Naam. Mambo vipi wakazi wa jiji la Mbeya? Mambo vipi? Ule muda ushawadia, muda wa kukimbia Tulia Marathon. Maandalizi kama unavyoona, mambo ishakaa safi safi kabisa. Kesho ni kwanza kuona watu wanakata upepo, wanaruka viunga. Sasa kama wewe unajiamini, una kipaji, muda bado unao, njoo ujiandikishe hapa. Muda huu hapa, sisi tuko hapa na kuibia siri. Na kuibia siri kwamba njoo Tulia Trust washajiandaa hapa. Njoo uvunje nyonga, matibabu tutakutibu sisi. Karibu sana. Mashindano yamenona, yamenona, yamenona.
Naitwa Jacqueline Boazi, meneja Tulia Trust, lakini pia ni mmoja kati ya wasimamizi wa Mbeya Tulia Marathon na maandalizi yake. Kama ambavyo tunaona tuko katika hatua ya mwishoni kabisa, na Mungu ni mwema, tumefikia mwishoni vizuri, hali ya hewa ni nzuri na ruhusu kukimbia. Na marathon yetu itakuwa ni tarehe 10 na tarehe 11 mwezi wa 5, ambao tarehe 10 tutakimbiza mbio fupi za ndani ya uwanja ambao ni mita 100, mita 200, mita 400, mita 800 na mita 1500. Hizi tutakimbiza siku ya tarehe 10 Ijumaa. Na waliojiandikisha mpaka sasa hivi takwimu tulionao ni wengi wa kutosha, kwa sababu mbio ziko kama 5, kwa kila mwingine anakimbia mbio 2 au 3 kwa siku ya kesho. Kwa wako wengi wa kutosha na bado tunaendelea kupokea ambao wako mwishoni kabisa kujisajili. Lakini pia kwa tarehe 11 tutakuwa na mbio 4 ambao tutakuwa na fun run kilomita 5, tutakuwa na kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42 ambazo zitatoka siku ya tarehe 11. Maandalizi ni mazuri, na kwa mwaka huu mbio yetu imekuwa ni nzuri zaidi kuliko miaka ya nyuma, kwa sababu tumekuwa tukiongezeka au kuimprove vitu vingi mbalimbali kila mwaka. Tunapokea ushauri kila tunapofanya mbio na sisi tunaufanyia kazi. Kwa mwaka huu tumeona mwitikio ni mzuri na ni mkubwa. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wageni wengi na wengine wameshaanza kufika, kama ndugu zetu kutoka nchi ya jirani Kenya, tumeshaanza kuwapokea, wameshafika watu kama 4 na tumeshawasajili, lakini bado wengine wanakuja kutoka Uganda, wote tutakuwa nao. Kwa mwitikio wetu ni mzuri sana kwa mwaka huu. Wito wangu kwa ujumla ni watake na kuwaomba wananchi wote, hasa wakazi wa Mbeya, tuweze kuja kujifunza, kuona, kwa sababu kama tunaweza kupata watu kutoka mataifa ya jirani, tutapata watu kutoka mikoa ya mbali. Sisi wana Mbeya tuko hapa, hata kama hatutashiriki kukimbia, basi tuje kuona na kujifunza, kwa sababu marathoni hii tunaiendesha ili tuchangishe fedha kwenda kusaidia miundombinu ya elimu na afya, hasa katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tuwaombe ndugu zetu wa Mbeya waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kutusapoti, hata kwa kuja tu kuona tunachokifanya, lakini ikiwezekana wajisajili basi, hata kama katika hii hatua ya mwishoni wajisajili waweze kuja kushiriki. Lakini zaidi tuje tumuunge mkono mbunge wetu Dr. Tulia Ackson kwa hiki anachokifanya, tuje kuona kwamba ni kitu cha thamani kwa wana Mbeya. Lakini tunategemea pia Jumamosi kuwa na mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye atahusika siku ya tarehe 11. Kwa hiyo tujitokeze wana Mbeya, tunawakaribisha sana. Hakuna kiingilio chochote, ni bure, ila kushiriki na kupata zawadi lazima ujisajili.
Kwa majina naitwa Abubakari Miraji, ni mkurugenzi wa Morogoro Influencer. Sisi tunaishi Morogoro, tunafanya kazi na Bonde la Wami Ruvu. Bonde la Wami Ruvu wapo chini ya Wizara ya Maji, ambao kazi yao kubwa wanatunza na kuhifadhi pamoja na kusimamia rasilimali za maji. Wapo Dodoma, Dar es Salaam, Tanga, Pwani pamoja na Manyara. Nia na dhumuni ni kwamba tumekuja kucelebrate. Nadhani tarehe 9 na tarehe 10 kuna bajeti ya maji ambayo Mheshimiwa Jumaa Aweso anaisoma bungeni, anaiwasilisha bungeni. Kwa hiyo sisi tumekuja kucelebrate. Kawaida yetu waga huu ni msimu wa 8 kwa Tulia Marathon, lakini sisi ni msimu wa 7 kushiriki. Huwa tunashiriki. Tulishiriki mwaka jana pia, nilikuwa mshindi wa 10 ambao mnafuatilia, nilikuwa mshindi wa 10 kwenye Tulia Marathon. Kwa hiyo sisi wito wetu tumekuja hapa kuhamasisha wananchi kutunza mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Asilimia kubwa ya wananchi wanategemea maji. Maji ndio kila kitu. Kwa hiyo tutunze na kuhifadhi rasilimali za maji. Tone la maji lazima lihifadhiwe.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Ali Mbua, ni mwanariadha kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kutoka mkoa wa Arusha. Nimeshukuru sana kuja kushiriki mashindano haya kwa mara yangu ya pili kuja hapa mashindano ya Tulia Ackson. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kuja kushindana wenzetu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa kweli nimeshajiandaa vizuri, namshukuru Mungu akiniamsha salama. Nitajitetea, maana mimi nakimbia kilomita 10. Nakuja kushiriki kilomita 10. Maana mwaka jana nilikuwa mshindi wa 7. Ingia nafasi ya 7.